69 Media exclusive update.
Naam, kama unavyojionea hapa watu mbalimbali ambao wameleta habari yako, habari yako.
Salama.
Kwema.
Kwema kabisa.
Pole na maafa ambayo yametokea hapa Kariakoo.
Sote sote.
Naona hapa kuna vitu vimeletwa, maziwa na misaada mbalimbali. Unaweza tukapata feedback yote kuhusiana na vitu vilivyofika hapa?
Haya maziwa ni wafanyabiashara wa Kariakoo. Kwa kila inapotokea uhitaji, sijui maji, sijui nini, huwa tunaleta kulingana na uhitaji. Kwa mfano sasa hivi tumeleta maziwa kwa sababu tuliambia maziwa yanahitajika, lakini baadaye tena chakula cha jioni tutaleta. Yeah.
Okay.
Ndio hivyo.
Sasa wewe ni mfanya biashara hapa Kariakoo?
Yeah, ni mfanya biashara Kariakoo, lakini pia ni mtunza hazina kwa ajili ya kamati ya maafa. Kwa nakusanya chochote ulicho nacho, hata wewe kama unacho nipe. Utaongeza kwenye kibubu.
Sawa. Kuna misaada mbalimbali inaletwa, ukiachana maziwa ambayo ameleta nyie, kuna makampuni yanaleta maji, kuna watu wengine wanaleta vyakula, watu binafsi, makampuni ya kiserikali pia watu wanaleta. Wito wako upi kwa watu ambao wana uwezo kufanya kama hivi lakini bado hawajatekeleza vitu kama ambavyo wamefanya nyinyi?
Labda tuwafahamishe tu, wengine wanaweza kuwa wanataka kufanya lakini hawajui wapitie mlango upi. Lakini mkuu wa wilaya ndo ambaye ana organize kila kitu. Kwa ukiwa nacho unaleta, unaandikisha jina, vitu vinapokelewa, vinaonekana. Yeah, ndio hivyo. Kwa karibuni watu wote ambao mnadhani, yani hakuna kidogo kwenye wakati kama huu. Yani mahitaji ni makubwa, ni makubwa sana. Kwa hiyo tunaombeni chochote ulicho nacho kitafaa kwa wakati huu. Asante.
Asante.
69 Media exclusive update.